Kwa jina naitwa Joseph Isaac Maigwisa, mzaliwa kutoka Songwe kwa Silinde, David Silinde. Ni mkazi wa Tunduma pale Mwaka, ila makazi yangu kwa sasa nimehamia Dar es Salaam.
Pambano lako nalizungumziaje? Umeibuka na ushindi mkubwa zaidi.
Pambano zuri lenye upinzani, wenye ushindani, bondia mzuri niliyokutana naye, ila nimempiga kama begi raundi zote. Ni pambano zuri na sijambeza mpinzani wangu, nimemfanyia mazoezi yeye, kupigana naye time yote saa yote, ila nachomshukuru Olo Inolo, Mwenyezi Mungu kanijalia ushindi kama hivi. Yote kwa sababu sio mimi peke yangu, wanaonipa support, mashabiki zangu, wapendwa wangu pia. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeshinda, nimeibuka na ushindi mnene.
Nini ambacho kimekufanya mpaka umeibuka na ushindi huu mnene kama unavyoweza kusema mazoezi, au nini ambacho udhaifu wa mpinzani wako kwa siku ya leo?
Mpinzani wangu mdhaifu, hajui kutembea. Hajui kutembea mpinzani, ila tuseme nimemtrainia kucheza, sijatrain kupigana kama nilivyocheza na Itaba, nimetrain kupigana, kucheza. Umeona, na uwezo wa kucheza na uwezo wa kupigana, ila ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeibuka na ushindi. Mimi napenda tu kumpa sifa mpinzani wangu kwa sababu ni bondia mkongwe mzuri, ila nimeonyesha mimi mzuri zaidi yake. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nani anafuata sasa?
Naam.
Nani anayefuata sasa? Unamhitaji nani?
Yoyote yoyote wa kilo zangu sana sana namtaka Dula. Namtaka Dula.
Dulla Mbabe.
Time yote saa yote.
Sawa sawa. Kuna pambano ambalo pia watu watalikumbuka la kwako na wewe na bondia kutoka Knuckles Camp, unamzungumzia Itaba. Nini ambacho kina yeye anahitaji rematch, unazungumziaje?
Ile mechi kwa sasa hivi siwezi kumpa nafasi kwa sababu mimi ni mkubwa zaidi yake sasa hivi. Yeye ana nusu nyota, mimi na nyota mbili. Kwa hiyo anahitaji wale wakubwa walionizidi.